Moja kati ya wanawake ambao wamejizolea umaarufu nchini Tanzania ni pamoja na mwanamama Madam Rita ambaye pia ni mkurugenzi wa Benchmark Production. Lakini pia tunamuona ni kama jaji wa muda mrefu sana na ni jaji mkongwe ndani ya Bongo Star Search. Katika ule utaratibu wa kusaka vipaji kwa vijana hapa Tanzania ndani ya mikoa mbalimbali. Madam Rita ni moja kati ya majaji ambao tumekuwa tukiwaona akishirikiana na majaji wengine akiwemo Master J Salama Shilole kwa msimu huu. Sasa amefanya exclusive interview ndani ya TBC FM, na moja kati ya kitu ambacho amefunguka ni kwamba yeye hana mume wala mchumba na anahisi ni kama wanaume wanamuogopa kwa design fulani. Lakini pia hakuishia hapo, yeye aliendelea kusema yule mwanaume ambaye anatamani awe naye ni mwanaume ambaye awe na akili. Akili ya mwanaume ambaye kuongea naye anapata kitu kutoka kwenye akili yake, maana yeye amedai kwamba ni mpambanaji, anaangalia akili, pesa zitakuja tu. So ni jambo ambalo limeleta hisia sana kwa wanaume ambao walipata bahati ya kukitazama kipindi hiki hapa pale TBC. Sasa nataka nipite na comment za wanaume, baadhi ya wanaume na wanawake ambao wamecomment kuhusiana na hili swala ambalo amelizungumza Madam Rita. Ukimwangalia ni mama fulani ambaye angelikuwa hata na familia, umri umeenda hivi, lakini anasema hana mume wala mchumba. Sasa mmoja ameandika, mtu hapandi daladala, kanisani haendi, tutakutana naye wapi? Akaweka na emoji za kucheka. Mwingine kaandika, jamani, madam da alivyo mzuri, alafu babangu yupo single na ninajua babangu atamuogopa pia. Huyu ni binti bwana, ameamua kumpigia pande baba yake. Mwingine ameandika, nimejitolea kuwakilisha wanaume wenzangu, nipeni namba jamani. Madam mkali hivi alafu tunaonekana kama hatupo. Mwingine kaandika, mimi namtaka madam jamani, naomba namba zake nibonge naye. Mtanzania mwingine ameandika, mbona amechelewa kusema jamani? Akaweka na emoji fulani hivi za kucheka. Mwingine kaandika, huo ni urongo jamani, watu wanatongoza hadi majini, ije kuwa Madam Rita amna jamani. Mwingine akasema, mimi naomba ni DM asome meseji za wajuba huko. Anipate hata mimi pia nipo single. Mwingine akasema, mbona madamu mzuri alafu ana huruma hivyo? Kwa nini anakosa mume au mchumba? Mwingine akasema, toa neno wananiogopa, weka neno nasubiri, kwa sababu huwa hatuogopani Madam Rita. Mwingine kaandika, mbona hamsemi muda wote huo Madam Rita, mimi sijapenda. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kile Madam Rita amekizungumza na kusema kwamba hana mume wala mchumba na anatamani mwanaume mwenye akili, yeye hajali pesa. Sasa kutokana pia na hili wanaume wamesema, du, ila haya maisha bana, leo huyu mama anatangaza sifa za mwanaume anayemtaka. Alikuwa wapi siku zote hizo? Mwingine kaandika, kuna wanaume wanawaita kina Julius, hela hawana ila wana akili sana. Unaweza ukawacheki hao. Mwingine kaandika, ukishangaa kuweka vigezo utazeeka peke yako. Tafuta mwanaume ambaye ni mwanaume. Kwa kifupi, tafuta mwanaume wa mikoani, wadau utaishia kuwakuta wanafanyiwa massage, hawana hata kazi. So amempa ushauri Madam Rita. Mwingine kaandika, wanaume wenye akili wamekosekana, kwani mbona wapo? Mwingine kaomba namba ya Madam Rita. Kiukweli Madam Rita ametengeneza attention kidogo kusema kwamba hana mahusiano wala hana mchumba, na akipata mwanaume basi anatamani mwanaume mwenye akili, yeye pesa hajali. Sasa je, nataka nirudi kwako mdau wa VOT Media. Je, kwa unavyoona kweli Madam Rita hana mchumba, hana mume? Wewe nini kutokana na maoni yako, kwa sababu anaonekana ni mama fulani ambaye muda kidogo umeenda. So nini maoni yako? Mimi ni Latifa, Tifa TK, mimi na sign out. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.